Yes, of course, mambo vipi mtazamaji wa Riche Media popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mwanangu mimi naitwa JP. Kwa wale ambao wananifahamu kwa jina fulani hivi la ugari, watu wanasema la utani utani. Naitwa Fred One aka Kibunda. Kama nilivyokuambia mwanangu, hapa ni Riche Media, niko na msanii wa Bongo Movie na leo pia. Bana, niko na msanii wa Bongo Movie, yeye atajitambulisha anaitwa nani. Of course leo ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2023. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Umependeza?
Sijazidi wewe.
Ise ni hatari sana. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Majina kamili niliopewa na wazazi wangu naitwa Teresia Patrick Msala.
Wow.
Jina la mpango ugali naitwa Eunice.
Of course. Au sio? Bana, kwanza wewe unajisikiaje kuwa live hapa? Tuko live on Riche Media. Unajisikiaje wapi?
Najisikia vizuri.
Ni kitu gani ambacho hupendi katika maisha yako? Kina kubwa, ni kitu gani ambacho hujawahi kukipenda?
Katika maisha yangu kitu nisichopenda ni uongo.
Bongo. Wanaume au?
Mtu yeyote.
Bana, wewe sana umeanza mwaka gani labda?
Nimeanza ni muda.
Muda sana. Na mpaka sasa hivi una kazi ngapi, labda filamu au short film?
Kazi zipo nyingi.
Unakumbuka ipi labda eh? Wewe ni msanii labda kuna kazi unakumbuka mtu haijui, anahitaji labda aweze kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hasa pale pande za YouTube, watu wanasema mjini YouTube. Labda ni kazi gani ambayo unaikumbuka wewe?
Kazi ninayoikumbuka ni kazi ambayo ilinitambulisha kwa kiwango kikubwa sana. Ni yani kipaji changu kilijulikana kupitia hiyo kazi. Inaitwa Joranda, Kivuli cha Mapenzi.
Jordan, Kivuli cha Mapenzi. Bana, kwanza mute kwanza hapo. Kama nilivyokuambia mimi naitwa Fred One aka Kibunda. Hii hapa ni Riche Media na kipindi ni VIP. Kwa hiyo mwanangu, ukiniona kwanza, ujue kuna mambo ambayo ni moto sana. Break kidogo alafu tunarejea. Kwamba tunarejea muda sio mrefu. Bana, wewe kama unavyoona, unahisi mahusiano kweli yanachangia kuvunja uhusiano mzuri wa kuendelea kufanya kazi ambazo tunaona kabisa wenzetu wanafanya Bongo Movie. Imeonekana watu wasanii wengi wamekuwa wakikata tamaa kutokana na mahusiano. Hivi ni kweli wewe unaona ni kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Inategemea na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano. Maana inawezekana umepata mtu ambaye hapendi kitu chako. Lakini kama mtu anapenda kitu chako, tunaona akina Nandy, akina Billnass wanafanya kazi na wanapeana support.
Wow.
Kwa hiyo
Tunda la roho. Ni kweli lakini vipi kwa upande wako? Mahusiano hayakupi changamoto yoyote katika hiyo kazi?
hapana.
Unaficha.
Sio mara picha. Mimi mtu wangu anapenda kitu ninachokifanya.
Really?
Yaani anapenda mna mfano na ananisapoti. Nikimwambia labda naingia location, sina kitu fulani, ananisaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo.
Vipi hapo unapomwambia kwamba nataka kucheza movie au nataka kucheza single movie ambayo ni ya mapenzi na scene ambayo nataka kuicheza ni ya mapenzi kweli kweli, unapopeleka ripoti ama taarifa anajisikiaje labda?
Mimi nachojua natambua kama mimi ni msanii. Na ninaposema naingia location, haijulikani nitaenda kucheza nini. Director ndo anayeni direct mimi kufanya kile kitu. Kwa hiyo yeye anatambua ninachokifanya. Nikimwambia naingia location, ananiruhusu kwa sababu anatambua na ananiamini.
Okay, unahisi ni tatizo gani ambalo bado lipo kwa wasanii wa mkoa wa Rukwa walitatua waweze kufanya ili jambo lisiendelee kuwa ni lile lile la mwanzoni? Inajulikana, inasemekana kwamba wasanii wengi wanaofanya movie nyanda za juu kusini mwa Tanzania, movie zao hazifiki kule ambako wengine wa Tabora, Kigoma, Mwanza na Mbeya wanapeleka kwenye media fulani hivi, lakini sisi bado. Unahisi ni kitu gani ambacho hawajakifanya mpaka sasa hivi labda akifanya? Kwa ushauri wako?
Kwa ushauri wangu, wasanii wa mkoa wetu wangeweza kutembelea hata mikoa mingine, waangalie watu wanafanya sanaa kwa staili ipi. Alafu vile vile tusiwe na ile ya kufanya kwa ajili ya labda we unione kama mimi nafanya kazi. Tutafute masoko tofauti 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 na hapa kwetu. Tayari watu tunajulikana hapa kwetu, ila ukitoka hapa ukienda Mbeya hujulikani. Kwa hiyo tujaribu kutafuta masoko.
Swala la kizushi. Hivi mtu akikukosea ni lazima ulipize kisasi?
Hapana.
Sio lazima. Mwanangu mimi naitwa Fred One aka Kibunda. Hii hapa ilikuwa ni Riche Media VIP.